Nipende kutumia fursa hii pia kuushukuru uongozi wa hospitali ya kanda ya Bugando kwa maandalizi mazuri ya shughuli hii. Asante sana Dr. Masaga. Ninawashukuru ninyi nyote mliofika hapa kuungana nasi katika tukio hili. Wote tumesikia kutoka kwa wataalamu wetu wa matibabu ya saratani kwamba idadi ya watoto wanaougua saratani imeendelea kuongezeka toka matibabu haya yalipoanza kutolewa hapa Bugando mwaka 2009, ambapo walikuwa wanahudumia watoto wenye saratani 50 kwa mwaka. Sasa wanapokea zaidi ya watoto 300 kwa mwaka. Ndugu viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, ongezeko hili la watoto wenye saratani ni kubwa sana. Zaidi tumejulishwa kuwa gharama na matibabu ni makubwa sana, na wananchi walio wengi hawana uwezo wa kugharimia matibabu haya, ikiwa ni pamoja na mahitaji mengine kama vile nauli na malazi kwa ajili ya matibabu. Lakini pia tumeona takwimu zinaonyesha kadri miaka inavyoongezeka na idadi ya watoto wenye saratani nayo inazidi kuongezeka. Naomba nitoe wito kwetu sote tuungane kwa pamoja kusaidia watoto wanaougua saratani ili waweze kutibiwa na kupona kwa manufaa ya taifa letu. Watoto ni taifa la kesho. Tukiwawezesha, tukiwatibu, tunatarajia kuwa na taifa bora na imara hapo baadaye. Niombe kila mmoja wenu aliyejitokeza leo ashiriki kwa kadri ambavyo ataguswa na Mwenyezi Mungu na kwa kadri ambavyo Mwenyezi Mungu atamjalia kuchangia fedha katika mbio hizi au kupitia mbio hizi kwa manufaa ya watoto na kizazi cha baadaye. Ndugu viongozi mlioko hapa, mabibi na mabwana, katika taarifa ya mkurugenzi mkuu wa Bugando tumejulishwa kuwa usajili wa mbio hizi utaanza leo, ambapo gharama za mshiriki ni kuanzia shilingi 35,000. Nina imani mnaweza. Kwa hiyo leo tuwaoneni mkiwa mmejaza orodha yenu katika kitabu maalum na kulipa ada ya ushiriki 35,000 ili ifikapo tarehe iliyotajwa tushiriki pamoja na Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu katika hizi mbio za kuchangia matibabu ya watoto wetu. Pamoja na kwamba baada ya uzinduzi huu mimi nitakuwa wa kwanza kuzisajili, lakini kwa ajili ya kutia hamasa zaidi, naomba pia mimi binafsi na ofisi ya mkuu wa mkoa na waheshimiwa wakuu wangu wa wilaya wote, nitaanza kuweka kiasi cha shilingi milioni 5 ili kuwahamasisha na nyinyi pia muweze kutoa mchango wenu. Na hakuna mchango mdogo, haba na haba hujaza kibaba. Kwa hiyo na nyie mjitokeze leo kuanza. Mtapewa account number, tutapewa pia namba mbalimbali za kuweka fedha ili siku ya mbio Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu atakapozianza mbio hizi, basi na kiasi cha fedha kinachotafutwa kiwe tayari kimeshaanza kukusanywa. Ndugu viongozi, kwa ajili ya umuhimu wa mbio hizi, naomba niungane na mkurugenzi mkuu wa Bugando kuzishukuru taasisi zote zilizoshiriki kwa namna moja au nyingine kufanikisha uzinduzi huu na wale wote wanaoendelea kuwezesha mbio hizi kwa michango mbalimbali ya hali na mali. Na nitoe wito kwa taasisi zote zilizoko ndani ya mkoa wa Mwanza kuona umuhimu wa jambo hili na kuiunga mkono taasisi ya Bugando katika adhima yake ya kutoa matibabu kwa watoto bure. Daktari, umefanya jambo zuri sana. Kwa hiyo na lifestyle ya mijini, kama hatuanzishi klabu za namna hii, tunaweza kujikuta mwezi mmoja au miwili hujaweza kushiriki hata kutembea kilomita 1. Kwa hiyo kwa kuanzisha utaratibu wa namna hii unatufanya sisi watumishi tupate fursa ya kufanya mazoezi, na mazoezi ni msingi wa afya bora na imara.
Kwa hiyo ninakupongezeni, na hii itapelekea pia kukabiliana na magonjwa yale yasiyo ya kuambukiza. Daktari, hongera sana. Lakini mwisho mwisho kabisa ninaushukuru uongozi wa hospitali kwa kunialika katika hafla hii ya uzinduzi wa mbio za Bugando Health Marathon 2024, na nitamke rasmi kwamba mbio hizi zimezinduliwa.